Hai, tunalibariki jina lako,
Father, in Jesus' name, we bless your name.
tunaliinua jina lako, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo.
We lift up your name. We say thank you for today.
Tunaziamini nguvu zako, tunatambua uwepo wako, tunasema asante kwa utukufu wako ambao unaenda pamoja nasi katika siku hii ya leo.
We believe your power. We identify your presence. We say thank you for your glory that goes with us. In this day, we give you a chance.
Tunakupa nafasi, tunakupa nafasi.
We give you an opportunity.
Ee Mungu Baba, ulitukuze jina la mwanao
Living God, so as you glorify your Son's name in this altar, because we have turned as refugee
kwenye hii madhabahu, maana tumekukimbilia katika mwanzo wa mwaka
in the beginning of the year, so as you can go with us in the whole year.
ili uende nasi katika mwaka mzima. Ee Mungu uliye hai, tunakuhitaji leo, Bwana wa majeshi,
Living God, we need you today. The mighty God, we need you.
tunakuhitaji Bwana wa majeshi, ujitukuze leo, jitukuze mwenyewe leo katika jina la Yesu, amen, amen.
Mighty God, glorify yourself today. Glorify yourself today. In Jesus' name. Amen. Amen.
Ninaona kama kuna kitu bado. Dada, tupe ule wimbo wako ule. Wewe, kuna ule wimbo ulioimba siku ile, ule ule, every day, every hour.
Yes.
Simama tumwabudu Mungu.
Stand up so as we worship God.
Kila siku, kila saa, kumwamini
Aliye hai. Amen.
Glorify the living God.
Mike.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu leo kwa ajili ya siku ya nne.
We thank our God for this fourth day.
Tumemwona Bwana kwa siku tatu.
We have seen God 3 days consecutively.
Kwa wale ambao wameshiriki siku zote,
For those who were with us from the beginning,
wana hatua katika ulimwengu wa roho.
they have a certain step in the spiritual world.
Nakaribisha marafiki wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
I'd like to invite all of the friends who follow us through social medias.
Nimeona kundi kubwa likifuatilia semina hii.
I've seen the great and bigger number of people who follow us this seminar.
Nimeona zaidi ya view 100
It is more than 100 people viewed
katika siku moja.
in the single day.
Ni ishara kwamba kuna neema ya Mungu
It's a sign that there is a grace of God that touches majority of people through social media.
inawafikia watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Unayefuatilia,
For you who follows,
ninaamini kuna kitu umepokea.
I believe there is something which you have received.
Endelea kuomba kwa ajili yetu
Keep on praying about us
ili mahali ulipo popote ukutane na nguvu za Mungu.
so that wherever you are, you can meet the power of God.
Tuna ujumbe unaosema baraka za kifalme
We have the message which says the kingdom's blessings
zilizofungwa ndani ya mwaka.
that are tied within the year.
Na tumetembea kwa siku tatu
And we have passed through 4 days, 3 days, and you have seen variety of things.
tukiona vitu tofauti. Na ni kwa nini tunasema baraka zilizofungwa kifalme
And why do we say the blessings which are tied in kingdom way within a year?
ndani ya mwaka? Kila mwaka una makusudi yake,
Every year has got its own purpose.
na ili makusudi yatimie,
And for the purpose to get fulfilled,
kuna baraka maalum kwenye kila mwaka.
there is a special blessing in each year.
Ndio maana tumeona Isaya akasema mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia
And that's why we have seen on how Isaiah said that at that particular year, the king Uzziah died.
alikuwa na sababu juu ule mwaka.
He had a reason about that year.
Alimuona Bwana, aliona utukufu wa Mungu,
He have seen God. He saw the glory of God.
akapata nafasi ya matengenezo.
Then he got the chance for repentance.
Ndani ya mwaka ule
Within that year,
alitumwa upya.
he was sent afresh.
Alikuwa ni nabii, alishafanya kazi ya Mungu,
He was a prophet, and he happened to work with God.
alishaandika vitabu vitano,
And already he has wrote 5 books.
lakini kitabu cha sita anaanza kwa kutamka habari
But the sixth book, he started by speaking the news that through that year, the year that put a mark.
katika mwaka ule. Mwaka uliweka alama. Nami ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai,
And it's my own prayer for the living God.
huu uwe ni mwaka wako,
May this year be your year.
uweke alama na ukumbuke kwamba mwaka 2023 nalimuona Bwana.
Put a mark and remember that 2023 year, I saw God.
Uwe na sababu ya kusema.
Then you get the reason to say, praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliona ujumbe unaosema
Yesterday we saw the message which says,
msimu mpya kiutumishi na baraka za kifalme.
the new season in servanthood and the kingdom's blessings.
Na tuliona kwa kina sana msimu mpya una changamoto gani.
And we got to see deeply on the challenges of the new season.
Na tuliona msimu mpya una vigezo.
And we got to see that the new season has criteria.
Kigezo kikuu ni matengenezo.
The main criteria is repentance.
Isaya alitembea na Mungu kwa miaka fulani,
Isaiah walked with God for some years.
Lakini baada ya utukufu wa Mungu kuonekana kwake,
But after the glory of the Lord being revealed upon him, he started the new season.
alianza msimu mwingine, na Mungu akamwambia, nataka nikutume.
And God told him, I want to send you.
Aliingia kazini, akatumwa katika utukufu mwingine.
He started to work and he sent into the other level of the glory.
Ulikuwa msimu mpya kihuduma,
It was a new season in ministering,
msimu mpya kibaraka,
the new season in blessing.
na alimwona Bwana kwenye maeneo tofauti.
And he saw God in different ways.
Tukaona Bwana Yesu naye
Then we saw on how Jesus,
alitembea na utumishi,
he walked in ministering,
lakini baada ya kubatizwa
but after being baptized,
Roho Mtakatifu alishuka juu yake,
the Holy Spirit came upon him.
na Mungu akasema, ni mwanangu pekee,
And God said, he is the only begotten Son, that he is pleased with him.
nimependezwa naye. Aliporudi nyumbani,
When he get back at home, where he was raised,
hapo alipolelewa, akasimama akasoma
he stood and read
unabii wa nabii Isaya,
the prophecy of the prophet Isaiah.
akasema neno hili limetimia kwenu.
And then he said, this word has been revealed and completed to you.
Wale watu walishangaa sana, si mtoto wa Yusufu na Mariamu?
The people amazed. Is it not the son of Joseph and Mary?
Dada yake si wapo na ndugu zake si wapo, wadogo zake
Her sister and brothers are just the normal people with us,
akina Yuda, akina Yohana,
Judah and John.
si mtoto wa seremala?
He is just a son of the carpenter.
Na tuliona msimu mpya una changamoto kidogo kwako,
We got to see on how the new season, on how it has different challenges to you.
na tuliona watu wanaangalia udhaifu wako wa jana, hawaangalii leo yako,
And we got to see on how people are deeply focusing on your yesterday's weakness and not the real life of now.
hawaoni cha sasa,
They don't see what is happening now to you.
wanasema ni yule yule,
They just say he's just the same person we know.
ni mwana tu wa fulani,
He's just a son of somebody there in the village.
lakini alikuwa ni nabii, alitumwa na Mungu, alikuwa ni mwana wa Mungu.
But he was a prophet who was sent by God. He was a son of God.
Msimu mpya ulianza kiutumishi,
The new season started in ministry.
na hata kwako ni hivyo hivyo.
The same can happen to you.
Uliyetembea na haya mafundisho vizuri,
For you who have started with these teachings and walk with God properly
ukatembea na Mungu vizuri, ukafanya matengenezo binafsi na Mungu wako,
and making a repentance prayers with your God,
kuna msimu mpya utatokea kwako,
there is a new season which will come to you.
alafu watu wa karibu hawatakuelewa.
And then the nearby people won't understand you.
Hivi vitu amevitoa wapi?
Where are these things come from to him?
Mbona tunamjua huyu?
We just know this person.
Mbona ni wa kawaida sana?
He's just a normal person.
Mbona tunajua madhaifu yake?
We know his weaknesses.
Isaya alikuwa na midomo michafu,
Isaiah had the dirty lips,
na walijua ana midomo michafu.
and they knew that he had unclean lips.
Alikaa na watu mitaani,
He sat with people in the streets
wakaongea visivyofaa.
and spoke on the issue which are not unwanted things.
Kwa hiyo walimjua vizuri.
So they knew him well.
Sasa anapokuja na kitu kipya
Once he comes with a new thing, they have not seen it.
hawajakiona, waliona Isaya wa jana.
They saw the former Isaiah.
Nami ninaomba mwaka huu
And I just pray for you this year.
uwe ni mtu mwingine.
Become the different person.
Watu wakikuangalia
Once people look at you, they let them see the same clothes, the same name.
waone nguo ni zile zile, jina ni lile lile, lakini waone kuna vitu vya kifalme vinachipuka ndani yako,
But they have to see there is a kingdom thing that comes in you.
waone kuna baraka zinadhihirika
They have to see the new blessing that is pouring
kwa namna ambavyo hakuna kukuzuia.
in the way that no one can limit you.
Ikifika saa ya Mungu
If it reaches God's time to do a thing to his servant
kufanya jambo kwa mtumishi wake aliyetengeneza, hakuna kuzuia, hakuna kuzuia.
who repented, no one can limit. No one can limit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jana tuliishia kwenye ufalme wa Mungu hutumia utumishi wake kwenye vita,
Yesterday we ended on the way that the kingdom of God uses his servants in battles.
na ufalme wa giza hutumia watu wake kupigana kumiliki mwaka.
And the kingdom of Darkness or devil use their people
kupigana kumiliki mwaka.
To fight on how to control or to possess the year.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na tunaona kwamba Januari ni lango la mwaka mzima.
And we go to see that the month of January is a door for the whole year.
Sasa leo nataka tuangalie kwa ndani zaidi
So today I just want to pass.
vita ya kifalme mwanzoni mwa mwaka.
Today our message will focus on the
Vita ya kifalme mwanzoni mwa mwaka.
The kingdom's is battle or war in the beginning of the year.
Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza.
The book of 2 Samuel 11.
Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni, wakahusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu.
The book of 2 Samuel 11, 1. The Bible says, "Now in the spring, at the time when kings go out to war, David sent Joab and his servants and all Israel with him. And they made waste the land of the children of Ammon and took up their position before Rabbah, shutting it in. But David was still at Jerusalem."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka tukae kidogo hapo.
I just want to have enough time to meditate on there.
Wakati nipo mbele za Mungu
By the time I'm before God,
nikifuatilia huu ujumbe,
by the time I'm meditating about this message,
nilipata kitu kikubwa sana hapa,
I got a very big thing here.
Kwamba kila mwanzoni mwa mwaka
That in every beginning of the year,
wafalme wanaenda vitani,
kings go into war.
Na hili jambo ni jambo linafanyika kila mwanzo wa mwaka.
And this thing is a thing which always happen during the beginning of the year.
Watu wa ufalme wa giza wanalijua vizuri hilo,
People of darkness, of the kingdom of darkness knows this very well.
Lakini wana wa kanisani hawalijui.
But the born again Christians does not know.
Na mara nyingi jiulize sana,
And you have to think severally.
Kwa nini ajali nyingi zinatokea mwezi wa 12?
Why a lot of accidents, road accidents happens during December?
Na watu wengi wana sababu nyingi wamejitungia,
And majority of people have got a lot of artificial reasons.
Lakini nimegundua ni maandalizi ya vita Januari.
But what I noticed there is a preparation of the battle in the coming year.
Vitu vingi vya mwaka vinatengenezwa mwanzoni mwa mwaka mpya.
A lot of things during the year are made or created in the beginning of the year.
Sisi huwa tunaomba tu kikawaida sana,
We always pray in a normal way.
Tunaomba saa 6 ya usiku,
We just pray in the midnight.
Tunaweza tukaomba masaa mawili matatu,
We can pray like 2 hours to 3.
Tunaweza tukaomba tena kesho yake kwenye ibada,
Then we can pray in the next day during the service.
Lakini wenzetu wana kitu mara saba ya hicho.
But our fellows have the seven times thing than that.
Kinachosemwa ni kitu cha kiroho,
What is said is a spiritual thing.
Na tunatekewa mwanzo wa mwaka,
And we are conquered during the beginning of the year.
Tunapigwa mwanzo wa mwaka.
We are beaten in the beginning of the year.
Maisha yanayotengenezwa Januari ni maisha mwaka mzima.
The life which is made in January, it's a reflection of the life of the whole year.
Neno linasema mwanzoni mwa mwaka, hapo wafalme waendapo vitani.
The word says, in the beginning of the year, where the kings go into war.
Kwa hiyo kila mwanzoni mwa mwaka kuna vita ya kifalme.
Therefore, in every beginning of the year, there is a battle. The kingdom, there is a battle in the kings.
Na kama ni vita ya kifalme, ni vita ya kiwango cha juu.
And if at all it's a king's battle, it's a battle with a high level.
Vita ya kifalme ina jeshi na serikali kamili.
The kingdom's battle has got an army and the full government.
Na kama ni hivyo, kuna maandalizi makubwa ulimwengu wa roho.
And if it is so, know that there is a great preparation in the spiritual way.
Ni lazima na sisi tuwe na maandalizi mazuri zaidi
We must also have enough preparations
ili tushinde vita na kumiliki mwaka mzima.
so as we can fight and win the battle throughout of the year.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Andika, mwanzoni mwa mwaka mpya ni majira ya wafalme kwenda vitani.
You can write that in the beginning of the year, it's a time for the kings to go into war.
Mwanzoni mwa mwaka mpya ni majira ya wafalme kwenda vitani.
During the new year season, it's a time for the kings to get into war.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa huwezi tu ukaenda vitani pasipo sababu ya kuweko vita.
So you cannot go and start a war or join a war without having enough reason to start a war.
Hawakwenda tu kupiga piga,
They never just go to beat and kill people.
ila kuna malengo kwenye vita.
But there is some purpose within the war.
Nimekuwekea vitu vichache vya muhimu.
I've just put some of the things which are important.
Lengo la kwanza,
The first aim,
kulinda na kuimarisha ufalme.
the first aim is to protect
Kuimarisha ufalme.
and strengthen the kingdom.
Lengo la kwanza, kulinda na kuimarisha ufalme.
The first aim of the war is to protect and strengthen the kingdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa sababu hili ni jambo lipo.
Because it's a thing which is already there.
Ukishakuwa ni mfalme,
Once you're already a king,
unajua kabisa mwanzoni mwaka mpya kuna vita.
you become aware that in the beginning of the year there is a battle.
Kwa lazima utapeleka majeshi mipakani
So it is a must for you to take the army in borders
kuzuia mashambulizi kwenye mipaka yako
to protect the invasion in your borders
na kuimarisha, yani kuimarisha taifa lako,
and strengthening your nation.
kwa sababu usipoenda vita iko pale pale,
Because if you want to go, the battle is there.
watapiga, watateka.
They'll invade you and attack.
Kwa hiyo kwa sababu iko hivyo,
Because it is just like that,
lazima majeshi yaandaliwe kwenda mipakani mwanzoni mwa mwaka.
it is a must for the army to get prepared and go in the boundaries of the nation.
Lengo la pili,
The second aim
kukomboa kilichotekwa.
is to redeem what has been attacked.
Kukomboa kilichotekwa.
To redeem what has been attacked.
Wakati vita zinaendelea,
By the time war continues,
kuna mahali unazidiwa,
there is a time which you get weak, you are conquered.
unatekwa. Kwa sababu ni msimu wa vita,
Because it's a war season,
lazima ujue nimetekwa nini.
you must know what has been conquered or attacked.
Unapoingia vitani unakomboa kilichotekwa.
Then once you get into the war, you go and redeem what has been conquered.
Mwanzoni mwa mwaka mpya
In the beginning of the new year, it's a battle season.
ni msimu wa kivita, ni majira ya kivita.
It's a battle season.
Hata ukionekana mtaani na majeshi,
Even if you'll be seen in the street with the army,
ulimwengu wa roho hawashangai,
in the spiritual way, well, they don't amaze.
wanajua ni wakati wa vita,
They know it's a time for war.
ni kanuni.
It's a principle.
Jambo la tatu,
The second thing
kupanua miliki ya ufalme.
is to extend the throne in the kingdom.
Kupanua miliki ya ufalme.
Is to extend the throne.
in the kingdom.
Mahali tumesoma kwenye Samueli wa pili 11,
Where we have read on the 2 King 11,
Daudi alituma amiri jeshi na majeshi yote,
David sent the leader of army and all armies.
wakapiga, wakateka,
They beaten and conquered.
wakaweka bendera ya kwao,
Then they put their own flag.
wakamiliki,
They possessed it.
walipanua mipaka ya ufalme.
They extended the boundaries of kingdom.
Sasa kama ulikuwa na miliki kilomita 50 za mraba,
If at all they were possessing 50 kilometers,
ni wakati wa kupanua na kilomita 100 za mraba.
it was a perfect time to increase or to extend 100 kilometers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Pointi inayofuata,
The following point.
majira ya mwishoni mwa mwaka,
The end of the year season,
kila mfalme anatakiwa kuwa na tathmini.
every king must have an assessment.
Majira ya mwishoni mwa mwaka,
The season of the end of the year,
kila mfalme anatakiwa kuwa na tathmini.
every king must have an assessment.
Sasa kama wewe ni mtoto wa kifalme,
If at all you are a child of the kingdom,
unawakilisha serikali ya mbinguni,
you present the heaven government.
nikuulize leo,
I just want to ask you today,
ulikuwa na tathmini mwishoni mwa mwaka
did you have an assessment during last year?
na umegundua umeteka au umetekwa?
And what have you noticed? Have you conquered or you have been conquered?
Umegundua mipaka yako ni salama au sio salama?
Have you noticed that your boundaries are safe or unsafe?
Vitu gani ulikuwa navyo na havipo?
Which thing you had and they are not there?
Ni majira ya tathmini,
It's a time for assessment
kujua nilianzaje na nimemalizaje.
to know on how you started and how you ended it.
Kuna wengine waliteka Januari,
There are other people who conquered and possessed in January,
lakini walipojisahau wakatekwa na wao.
and once they slept, they were conquered as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Utaelewa tu kidogo kidogo.
You'll understand a little bit slowly.
Tathmini ya mfalme humpa mfalme picha ya vita.
An evaluation of the king gives the king a little picture.
Tathmini ya mfalme humpa mfalme picha ya vita mwanzoni mwa mwaka.
An evaluation of the king provides a proper picture on the beginning of the year in all aspects.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hili jambo kama Mungu akikupa ufunuo kulifanya,
If God gives you a revelation on doing this thing,
unapoingia mwanzoni mwa mwaka
once you get into the beginning of the year,
unajua napambana kwa sababu gani?
you know that you struggle for what?
Ninakwenda kuimarisha mipaka,
Am I going to strengthen my boundaries?
ninakwenda kukomboa vilivyotekwa,
Am I going to redeem what has been attacked?
ninakwenda kupanua mipaka ya umiliki.
Am I going to extend the boundaries of possession?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunatembea na baraka za kifalme
We are walking with the kingdom's blessings
kiutumishi na baraka za mali.
in ministry and the blessings of property.
Sasa haya mambo kama utakuwa na tathmini ya kwako
If at all you, in these things, you'll have your own evaluation
kwamba mwaka jana nilikusudia uchumi wangu uweje,
that last year, purposely, I needed my economy to be in one way or another.
kuna matokeo gani?
What are the results over there?
Malengo je, yametimia?
Are your objectives fulfilled?
Lakini kwenye eneo la utumishi wako
But during your servanthood, what objectives you had?
ulikuwa na malengo gani? Labda nikupe shuhuda kidogo.
Maybe I give you a testimony a little bit.
Sasa hivi nafanya huduma kimataifa.
This time, I'm ministering in an international level.
Mataifa mbalimbali wanafuatilia huduma yangu saa hii
Different nations follow me in this ministry.
kwenye mabara tofauti.
Different continents.
Hiki kitu kilikuwepo miaka 15 kabla kijakuwa hivi.
This thing was there since 15 years before now.
Na nilikuwa natafuta kusogea hatua moja baada ya hatua nyingine.
And I was busy trying to step one step to another step.
Nakumbuka hatua ya kwanza kabisa,
I remember my first step,
nilikuwa na semina, nikairekodi kwenye simu ya 50,000,
I had a seminar, then I recorded it within a phone of 50,000 shillings, and just a small phone.
kasimu tu kadogo, nikarekodi audio,
Then I recorded audio.
nikaenda studio,
Then I went to studio.
nimekuja na kazi yangu,
And I told them that I've come with my job.
nataka uitengeneze vizuri,
I just want you to make it well.
uiweke kwenye CD.
So as you put it and burn it on a CD.
Na yule mtu akakubali,
And that person received.
na nikatoka kifua mbele,
And I went majestically.
na nikawa napelekea watu,
And I was just supplying to people.
sikieni huduma yangu.
Listen to my ministry.
Nilikuwa nyumbani Upareni,
I was at home there, Upareni.
na nilikuwa naongea na lugha nyumbani kidogo.
And I was speaking my native language.
Asa wengi walicheka sana, akasema huyu jamaa ana akili kweli.
Majority laughed a lot. They said, "Is this man well in head?"
Lakini nilikuwa naona sasa,
But I was seeing now.
nilikuwa naona niko mbele ya kamera,
I was seeing that I'm before the camera.
nilikuwa naona niko live kwenye mitandao ya kijamii.
But my mind told me that just like I was live through social media.
Lakini saa hiyo nina kitu dhaifu.
But at particular time had a very weak thing.
Watu walivyozidi kunisema vibaya,
By the time people were keeping on speaking me badly,
Mungu akainua nabii
God raised the prophet.
akamtuma kwangu,
Then he came to me and told me, God has told me,
akaniambia, Mungu ameniambia umefanya vizuri kweli kweli.
you have done marvelous.
Kaambia unasemaje?
Then I said, "What do you say?"
Kwa sababu saa hiyo nafsi imekata vipande vipande,
Because by that particular time, my heart was broken.
naona kama hakuna kitu.
I saw like there is nothing.
Akaniambia sio umeperform kweli kweli,
Then I was told that you have performed well.
Mungu ameniambia hivyo.
God has told me.
Nikalipokea.
Then I received.
Kaambia Mungu unamaanisha nini?
Then I asked God and told, "What do you mean by this?"
Alafu akaniambia hivi, wewe si baba?
Then he told me like this, "You are the father."
Nikamwambia ndio.
Then I replied, "Yes."
Si una mtoto?
"Do you have a baby?"
Nikasema ndio.
Then I said, "Yes."
Akaniambia ile siku sema si alikuwa na hatua tofauti za kukua kwake?
Then he asked me that he had some steps in during her growth or his growth.
Nikamwambia ndio.
Then I replied, "Yes."
Akaniambia ile siku aliposimama akatembea akaanguka akachubuka.
That day, by the time your baby started to walk and fall down and got some bruises,
Akaniambia ulijisikiaje?
how did you feel?
Nikasema nilifurahi,
Then I said I was very happy that my baby has started to walk.
mwanangu ameanza kutembea. Akaambia na mimi ni hivyo hivyo,
Then God said the same to me.
hatua yako imenifurahisha,
Your step has rejoices me.
nitakupa na hatua nyingine.
I'll provide you a new stage.
Nikatiwa nguvu kwa Bwana, nikasema safari inaendelea.
Then I was strengthened in Jesus. Then I said the journey continues.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ikasogea baadaye nikapata simu ya touch.
Then I stepped later. Then I got the smartphone.
Kasema ni kiwango kingine.
Then I said, this is another level.
Kaambia sasa Mungu nataka kamera.
Then I told God, please, I need a camera.
Akasema ipo,
Then he said, it is there.
ifungue tu ije.
Just open it, it will come.
Kaambia nataka na mziki.
Then I said, I need the music instruments.
Anasema upo, fungua tu uje.
It is there. Open it, will come.
Sasa kulikuwa kuna hatua moja baada ya nyingine, na nikikaa kwenye tathmini nasema sasa nina hatua fulani.
So there were some steps, one after another. And once I sit and evaluate, then I can say, really, I really have some steps.
Hata mwaka jana nilikuwa na huduma nyingi,
Even last year, I had a lot of ministries.
lakini nilipokaa kwenye tathmini
By the time I've sat and evaluate,
ninagundua kuna vitu vimetekwa.
then I noted that there are some things which are conquered.
Lazima msimu huu wa kivita
This season of battle, I must enter into the battle
niingie vitani kukomboa vilivyotekwa,
to redeem what has been attacked,
kuimarisha vilivyokuwepo
to strengthen what is available, and extend the ministry boundaries.
na kupanua mipaka ya utumishi. Ninaona mwaka huu aise, huduma itabadilika sana.
I can see this year, this ministry change.
Itabadilika sana.
It will deeply change.
Unasikia hizi habari,
For you who hears this news, just wait a bit.
subiri muda kidogo, kuna mambo utayaona
There are things you're going to see.
yametokea.
They have happened.
Ni kwa sababu nimemwona Mungu wa Isaya, nimemwona Mungu wa Isaya.
It is because I have seen God of Isaiah. I have seen the God of Isaiah.
Baada ya Isaya kutengeneza, Mungu akasema, ni mtume nani?
After the Isaiah maintained, God said, "Who can I send?"
Isaya akasema, niko hapa, nitume, na akatumwa.
Isaiah said, "I'm here. Send me." And then he was sent.
Nimetembea na katika hali ya utumishi,
I walked in the servanthood, but this year
lakini mwaka huu napokea utume mpya
I received the new apostolic of going to the other level.
wa kwenda viwango vingine. Hili neno naanza nalo mimi, naanza nalo mimi, naanza nalo mimi, Na Biblia inanipa nafasi.
This word, I start with, it starts with me. I start with it. I begin with it. And the Bible gives me a chance.
Biblia inasema mkulima huwa wa kwanza kula matunda ya shamba.
The Bible says the peasant uses to be the first to eat the farm fruits.
Lazima ning'ang'ane kuwa wa kwanza kula matunda hii semina,
I must hold on to be the first of eating the fruits of this seminar.
Na naanza kuona wingu kama mkono.
I can see the cloud like a piece of hand.
Lazima mvua inyeshe.
The rain must rain.
Eliya alisema, hebu kaangalia upande wa mashariki.
Elijah said, "Just go and look upon the east zone."
Kijana akaangalia.
Then the youth looked at.
Mara ya kwanza akasema hakuna kitu.
The first time, he said nothing.
Mara ya pili hakuna kitu.
The second time, nothing was there.
Mara ya saba
The seventh time,
naona wingu kama mkono.
then he saw a cloud like a piece of hand.
Eliya akasema imelipa.
Elijah said, "It has paid."
Nami naona wingu kama mkono.
I can also see a cloud like a piece of hand.
Lazima mvua inyeshe na italeta na mafuriko.
The rain must rain, and it will bring even floods.
Hayo mafuriko yakija,
And the floods once comes, it will be understood.
ase lazima kieleweke. Lazima Mungu aseme
God must say, "I have Mzava in the world.
na Mzava yupo duniani, na Mzava yuko duniani.
I have Mzava in the world."
Majibu ni neno.
Answers belongs to the Bible.
Majibu ni neno tulivyojifunza.
The answers, it is a word which we have passed it through.
Hii semina imekuja kufanya watu waende,
This seminar has come purposely to release you to go,
waende viwango vingine,
to go into the other levels,
waone baraka viwango vingine.
so they can see blessings in extraordinary way.
Wewe si wa kawaida, ni mfalme Uzia
You are not a normal being. It is a King Uzziah who stood.
alisimama mbele akasema hutamwona Bwana.
Then he said, "You won't see God."
Naposema kumwona Bwana
Once I say on the issue of seeing God,
ni Mungu kujidhihirisha
it is a God to reveal on you
kwenye maisha yako ya kiuchumi, Watu waseme hakika Mungu amembariki.
in your economy life. Then people should say, "Truly, truly God has."
Yaani vitu vitokee
Things must happen
vya kudhihirisha Mungu wako.
of realizing that there is God in you.
Ukisoma ahadi za Biblia
Once you pass through the promises of the Bible,
kama za Kumbukumbu la Torati 28,
like the book of Deuteronomy 28,
ile mistari 14 ya kwanza,
the 14 first verses,
ukiisoma na kujiangalia, unahisi hiyo ahadi ni ya dunia nyingine,
once you read them and assess yourself, you can think, you can feel like those promises belongs to the people in the other world.
si ya dunia hii, lakini ni ya dunia hii.
It is not this world, but they belong to this world. Yeah.
Wapendwa, kule mbinguni
Then the heaven,
hakuna kula kama huku,
there is no the issue of eating like the way we do.
hakuna kuendesha magari, hakuna kupanda ndege,
There is no driving cars. There is no flight.
hakuna kupanda meli, hakuna kuhubiri kama huku.
There is no the issue of ship, traveling by ship. There is no the issue of preaching like the way we
Mambo yataishia upande huu.
Things will end in this way.
Na tumejifunza siku ya kwanza,
And we learned in the first day.
neno limesema tumebarikiwa baraka zote katika ulimwengu wa roho
The word says that we are fully blessed in the spiritual world in Christ.
ndani ya Kristo. Kazi yetu Ni kutoa rohoni kuleta mwilini.
Our work Is to move them from the spiritual way into the physical way.
Lazima vita kwanza ipigwe,
But the battle must be beaten first.
na moja ya vita ni mwanzo wa mwaka mpya.
And the one among the war is during the beginning of the year.
Mshangilie Bwana Yesu kidogo.
Clap for Jesus.
Ufunuo 5:9-10.
The book of Revelation 5:9-10.
Neno la Mungu linasema hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
And their voices are sounding in a new song, saying, "It is right for you to take the book and to make it open, for you were put to death and have made an offering to God of your blood for men of every tribe and language and people and nation,
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
and have made them a kingdom and a priest to our God, and they are ruling on the earth."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mwambie jirani, wewe ni mfalme,
Tell your neighbor that you are the king.
unawakilisha serikali ya mbinguni.
You represent the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Uzia ni mfalme
Uzziah is the king,
na vita inapiganwa kifalme.
and the battle fought in a king way.
Huendi vitani ukipigana mfalme wakati wewe ni mkuu wa wilaya,
You cannot get into the battle fighting with the king while you are the district commissioner.
utapigwa, kwa sababu mfalme ana jeshi, ana waziri wa ulinzi,
You will be beaten. Because the king has got an army, has got the minister of security matters, he has got the cabinet.
ana mawaziri. Kwa hiyo ni kitu kipana sana.
So it's a very wide thing.
Sasa kama kuna vita ya kifalme
If at all there is a king, there is a battle in a kingdom level.
mwanzoni mwa mwaka,
In the beginning of the year, the Bible says,
Biblia inasema hivi, tuliponunuliwa kwenye mataifa, kwenye kabila, kwenye koo, tumefanywa kuwa ufalme.
by the time we were about in nations, in tribes, in clans, we were made to be kingdoms.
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 Kingdom ni tofauti na king.
Kingdom. The word kingdom is quite different with the word king.
Mfalme
The king,
ni tofauti na ufalme.
it is different with the kingdom.
Anaposema ukawafanya kuwa ufalme,
By the time he says that you were made the kingdom, it's a full government.
ni serikali, ni serikali.
It's a full government.
Kwa unapoenda vitani, lazima kwanza jitambue,
So once you get into the battle, firstly, you must know yourself
mwanzoni mwa mwaka naenda kama nani?
that in the beginning of the year, how do I appear before the battle? As who?
Tumeenda kama sisi, lakini sisi sio sisi.
We have gone as we. But we are not we.
Sisi ni serikali.
We are the government.
Ukawafanya kuwa ufalme.
Because we are made to be the kingdom.
Kwa tunapoingia kwenye vita leo,
So once we get into the battle today,
ni kusema serikali ya mbinguni,
we have to say the heaven government, get into the battle.
ingieni vitani. Mimi nakwambia patakaa vizuri.
I'm telling you, it will be leveled.
Sisi ni ufalme.
Because we are the kingdom.
Tumefanywa ufalme.
We were made to be kingdom.
Kwa hiyo unapoingia vitani,
So once you get into the war, they don't see Mzava.
hawaoni Mzava, wanaona ufalme wa mbinguni uko vitani.
They see the kingdom of God in the war.
Kwa hiyo ni vita ya kifalme.
So it's a